Wahudumu wa afya jijini Mombasa waliandamana siku ya Jumatano kushinikiza nyongeza ya mishahara na malimbikizi ya banki ambayo yamedumu kwa takriban muda wa miaka 3. Wahudumu hao walionekana wakiimba na kushika mabango yenye maandishi mbalimbali yakiashiria matakwa yao. Maandamano hayo yalianza eneo la Three Point Posta na kutamatika katika afisi za gavana wa Mombasa. Wakiongozwa na mwenyekiti wao Ismail Ramadhan, wameitaka serikali ya kaunti kuwapandisha vyeo wahudumu wa afya sawia na nyongeza ya mishahara.
So tumekuja hapa kushinikiza mambo manne. Jambo la kwanza ni zile tunaita promotions and resignations, na haya ni mambo ambayo yalikuwa yafanyike tangu mwaka wa 2022 July. So tuko na wafanyikazi wengi ambao wako hapa ambao hawajapata zile promotions zao, na kulingana na wao wamekaa, okay, kulingana na kuhesabu miaka wamekaa almost 3 years, wanafaa wao wameshafanyiwa hizi promotions. So tumekuja hapa kushinikiza wafanyiwe hivyo. Pia jambo la pili tumekuja kushinikiza ni ile tunaziita career guidelines ambazo zilikuwa approved last year May 2024 na Public Service Board. So tumekuja hapa kushinikiza serikali yetu ya county implement hizi career guidelines sababu zishakuwa approved na Public Service Board. Jambo lingine pia ni kushinikiza hii serikali ilipe malimbikizo ya bank ambayo yaliachwa na aliyekuwa governor Bwana Joho. So malimbikizo haya yalikuwa ni ya miezi 4, lakini county government ilijizatiti kidogo ikalipa miezi 2, ikabakisha miezi 2. So malimbikizo haya yanaumiza watu wetu, manake hawa watu wetu wanalipia interest ambao haikuwa inafaa kulipiwa. So unapata pesa inakatwa kwa payslip, lakini hizi tunaziita loan deduction hazipelekwi. That will mean hawa watu wetu kuna interest zina accrue, zinaendelea kujaa na wanazilipia ambazo hawakuwa wanafaa wazilipie. Na jambo la mwisho, kuna hii tunaita salary review ya SRC phase 3 and 4 ambayo iliidhinishwa nafikiri mwaka wa 2017 na serikali kuu. Hizi reviews ama hizi phase of payment zilifanyika kwa phase 1 na phase 2, lakini phase 3 na phase 4 haijafanyika. So tunashinikiza pia serikali yetu ya county government ilipe, ianze kutimiza haya matakwa so that tufuate vile SRC ambao walikuwa wamependekeza.
Kwa upande wake, naibu mwenyekiti wa muungano huo Ferdinand Kai amewakemea wafanyikazi katika Wizara ya Afya ya kaunti ambao walipewa jukumu la kutimiza matakwa yao ila wanajifanya hamnazo.
Tulipopeana yale makubaliano ya mgomo wakati ulioisha, tulianza kufuatilia, tukaandika barua kadhaa ambazo hazikupata majibu yoyote, mpaka mwisho tukapeana strike notice ya siku 14, haikupata majibu mpaka imebaki siku moja ndio wakatuandikia barua kwamba wanahitaji mkutano. Na sisi kwa sababu wamekuwa wakituzungusha siku nenda miaka rudi, tukasema kwamba tungetaka sana kuonana na gavana mwenyewe, hatungetaka kuongea na mtu mwingine kama gavana hata kuwepo. Na tunashukuru gavana alitikia mwito wetu, akakuja, tukaongea, tukakubaliana, na ikawa tumeanza kuandika return to work formula. Lakini sasa tena wale maafisa ambao aliwapatia majukumu ya kwamba sasa watengeneze hii return to work formula, ndo hao wakaanza kuturegesha kwa ile michezo ambao wamekuwa wakituchezea siku zote. Yale mambo ambayo ndo ni burning yenye sasa ndo amefanya members wametoka. Mfano promotions. Kuna watu mpaka wanaenda retire sahi hawajui promotion ni nini. That is not fair. Kuna watu ambao wameongeza kisomo, wametumia gharama, wametumia muda, wamechoka, wamekesha wakiongeza kisomo ili waweze kuleta matibabu bora kwa wananchi wa Mombasa, halafu hawapati ile haki ambayo wanastahili kupata. Sasa ndio maana tukataka kuongea na gavana mwenyewe na akakubali kwamba tukubaliane turudi, lakini wale maafisa wakaanza tena kuturegeshea michezo ambayo ni ya nenda rudi. Wewe mwaka jana tulikuwa na wewe, tukakubaliana kwamba utatupromote mwaka huu. Mwaka huu unafika unatuambia tena mwaka ujao, na hiyo ni kitu ambayo imeanza kutoka 2022. Hiyo haki iko wapi? Ndio maana madaktari wametoka nje na tunataka gavana mwenyewe, hatutaki kuongea na mtu mwingine. Hiyo return to work formula tunataka tu draft na gavana mwenyewe, kwa sababu wale maafisa ambao wanapatia kazi ya kwamba wamsaidie hao ndo kama wanamfail.
Hiyo ndo sisi tunaomba.
Wahudumu hao wameapa kutorudi kazini hadi pale Gavana Abdulswamad atakapowasikiliza na kutimiza matakwa yao.
Letu kwa gavana kuwa matakwa haya yetu yaweze kutekelezwa na tuweze kurudi kazi, kwa sababu UHC for us kuachieve hiyo UHC, tunaona ni kuwa clinical officers are the key players. Wana man all the health facilities zenye ziko mashinani, the primary health care. If tunataka ipate kipaumbele na iweze kutimiza haki kwa wakaaji wa Mombasa, ni lazima haya matakwa yatekelezwe ili watu wetu waweze kurudi kazini na kuhudumia watu wetu, kwa sababu tunaona hivi hata wamama wajawazito wanateseka, wamama watoto pia wanateseka, kwa sababu hawa matabibu wako huku barabarani, na tunajua kwamba huko nyanjani hawa ndio wanaweza kuwafikia na wanaweza kuwapea matibabu ya dharura ambayo wanaweza hitaji. So for us to reduce maternal mortality, perinatal mortality as our indicators, we need the governor afanye nini? Aendelee kutimiza haya matakwa ili watu warudi kazini.
Kuonyesha goodwill kwa governor aliweza kuonyesha, lakini wale wafanyikazi wake ndio walikuwa wanajaribu kuturudisha nyuma, ambao wao ndio wamekuwa wakitupa ile ahadi, ambapo hata tukiwaandikia barua hawezi jibu, wanatuacha vile vile mpaka wakati ambapo tuliitisha huu mgomo. So ni kuambia tu bwana governor kuwa sisi tuko na will na sio kupenda kwetu kuwa nje kwa huu mgomo, ni wao tu watimize yale ambayo tulikuwa tumekubaliana hapo mwanzo. So wakati wowote wakiyatimiza, tunafurahia kurudi kazini.
Farida Ali nikiripotia runinga Anisa, Mombasa.
Hii ni Anisa TV.